Mama Mawigi, mama, habari yako?
Salama tu.
Kwema kabisa.
Kwema.
Nataka kwanza tuzungumzie uwepo wa tuzo za comedy Tanzania. Tuzungumze kidogo kuhusiana na hilo.
Yaani mimi sijui nisemeje, ni furaha kubwa kwa sababu vijana walivyoanzisha stand up comedy, comedy ilikuwepo, si ndio? Kwenye ma TV mtaani, lakini vijana walivyoanzisha stand up comedy ikawa ndio imetia chachu vijana wengi kujiunga. Tena sio vijana tu, hata mimi mtu mzima, ina maana tukaona kumbe hichi kitu kinawezekana kurudisha watu. Sasa imefika mahali tunaona yanathaminiwa sasa kitaifa. Kwa kweli tumefarijika sana sana.
Sawa, kama ulivyosema wewe ni mtu mzima, pengine unatamani labda kungekuwepo na category ambayo inakutoa wewe na watu wenzima wenzako muwe pembeni, lakini ya vijana pia nayo iwe pembeni, yani msiweke kwenye category moja, au unafurahia kuwepo kwenye category kushindana na vijana?
Hilo ni sawa, ni sawa kabisa mlichosema, kwa sababu hata kwenye stand up comedy mimi naweza kuwa na joke kali, lakini labda jinsi ya kuingia, kijana anaweza akaingia akasema soti, akapiga msamba, akadansi, akafanyaje, mimi nikaenda nimetulia tu kwa sababu mtu mzima. Kwa hiyo joke yangu kaione imepoa kwa sababu haijapelekwa chachu na haijasindikizwa na chachu. Kwa hiyo tuwaombee tu, kwa sababu amesema ndio mwanzo. Mungu atupe afya tuendelee kupambana, hata hizo categories zitakuwepo ambao ni nzuri kiukweli. Kama nilivyosema, hatuna nguvu sawa, hatuna mzuka sawa. Unaweza kuwa na joki kali kaonekana imemezwa kwa sababu huyu ana nguvu nyingi, lakini yote na yote mwanzo ni mzuri, tuendelee kuwa pamoja.
Sawa, comedy sasa hivi ni kama inakimbiliwa, watu wanasema sasa hivi unaweza ukawa una mchongo mtaani lakini una simu yako ama una kamera yako ukaamua kufanya comedy. Ni kweli watu wanachekesha, wanafata maadili, kwa sababu comedy nyingi sasa hivi zimekuwa ni za mapenzi, watu wanafanya kuhusiana na mapenzi mapenzi, ama unasemaje? Kwa sababu wewe uko katika hiyo field.
Unajua comedian wanavyochekesha wanaenda na upepo wa watu. Watu wanapenda mapenzi na vijana nyie kweli mnapenda mapenzi. Wacha waambiwe mapenzi tu, kama wanayapokea na wana subscribe, wana followers wengi, wacha kitu kiendelee, ili mradi wasitumie lugha chafu sana za kuichafua jamii. Kama hata wanaongea mapenzi waongee kiakili, kwa kificho. Mtu atumie akili yake ambaye yuko huko kwenye mapenzi atumie akili yake kujua. Mi naona ni sawa tu.
Na chochote ambacho nataka kumwambia Ommy Dimpoz, kwa sababu yeye ndo mwanzilishi ama muasisi wa hizi tuzo.
Namwambia apambane. Vitu maswali ulioulizwa ni kwamba yako vichwani kwa watu, atapata lawama, atafanywaje, atapata upinzani, hiyo ipo. Hii si hadithi kweli, watu wataanzisha platform kama zake kumdhoofisha, lakini apambane kwa sababu alianzisha. Leo Cheka Tu ilianza platform ya Cheka Tu, zimezaliwa nyingi, lakini bado mwenye Cheka Tu anapambana ili aendelee kuwa muasisi. Mimi ndio namtia moyo.
Sawa, haraka haraka tutajie top 5 ama top 3 ya wachekeshaji wako bora wa kiume kwa mwaka jana.
Kula zinakuja, msinichonganishe. Sitaki kabisa. Top 5 mimi nimo of course, lakini hao wengine watatajwa na watu.
Shukrani sana.
Asante sana.